Awali ya yote nitangulize shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu mpaka masaa haya kuona nimesimama. Mimi nilifika hapa juzi siku ya Ijumaa majira ya saa 11. Nilipatwa na tatizo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kasharazi, lakini pia ni muumini wa kanisa la Kianglikana. Nilipatwa na tatizo la kubanwa kwa mkojo dharura, nikakimbia mpaka hospitali ya Mnyonyera pale hapo mjini. Nilipofika akatumia utaalamu wake wote kwa kutumia mipira, lakini kila alipokuwa akiingiza mpira sehemu za siri kwamba atoe mkojo, mpira ulikuwa unadunda na kurudi nyuma. Lakini sauti ya Mungu ikanionyesha mapya, ikaniambia hapana, ni bora ukaangalia utaratibu mwingine. Wakati huo nikamwambia Mnyonyera, naomba uniruhusu tu kwa gharama ambazo zimetumika nilipe, halafu nirudi nyumbani. Wakati ninatoka kwa Mnyonyera, niko njiani nikafika pale junction inayoelekea barabara ya kwenda Benako, nikamwambia dereva, hebu nipeleke, kuna kanisa moja lilipo Mbinyange la Sauti ya Ukombozi. Ni kanisa ambalo nimekuwa nikilisikia mimi nikiwa mazingira yangu ya nyumbani ya Kasharazi, nikawa ninasikia miujiza ambayo wengine wametendewa, na Mungu akanielekeza kwamba nije hapa, na Mungu alinisaidia. Nilipofika majira hayo nikakuta wanakwaya wakiwa wanaimba. Mara moja nikaomba kwa sauti yangu, halafu nikatoka nikasogea mazingira ambapo vijana wanakaa, halafu akaja mhudumu akanihudumia kwa njia ya maombi, na ndani ya saa moja mkojo ulikuwa umeshaanza kutoka.
Wapi makofi yako kwa ajili ya Bwana ukiwa umekaa? Ukiwa umekaa, simama juu, mpigie Mungu wa hii madhabahu makofi ya nguvu na vigelegele. Haleluya! Sema uishi milele Mungu wa baba yetu. Amen. Tuendelee.
Nikamshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii, na baada ya kuwa mtumishi wa kwanza aliponiombea, mchungaji naye aliniombea majira ya jioni wakati anakwenda kulala. Kilichotokea usiku ilikuwa ni mkojo kabla ya kutoka, kulikuwa kunatoka mabonge ndani ambayo yalikuwa ni kama vile mtu amekoroga uji wa muhogo halafu akawa ananyanyua vipande anadumbukiza. Ndipo kila kipande kipo kinatoka, njia za mkojo zikawa zinapanuka zaidi, na sasa namshukuru Mungu kwamba hali inaendelea vizuri.
Haleluya. Amen.
Katika hili ninamshukuru Mungu kwa kujiungamanisha na madhabahu hii, na nimeandaa sehemu ndogo tu ya shukurani, niombe itaombewa kwa ajili ya kujiungamanisha na madhabahu hii ili basi endelee kufanya kazi. Nikishukuru pia hata wale ambao wameendelea kujitoa kujenga madhabahu hii kwa njia mbalimbali. Kuna wengine wameleta mikeka nimeilalia, kuna wengine wameleta vitenge nimevitumia kwa kujifunika, maana sikuwa na cha kujifunika. Hayo yote ninamtegemeza Mungu azidi kuweka tayari maisha hayo. Lakini pia kulingana na umbali, kwa kuwa nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza nanyi, nitakuwa nikijiungamanisha na ninyi katika madhabahu hii kwa njia ya maombi kila siku ya Jumatano, endapo nitakuwa nikipata nafasi kulingana na mazingira nayoishi na majukumu niliyo nayo ya kiserikali, lakini nitakuwa ninajitahidi kutafuta angalau hata siku moja moja kushirikiana na wana maombi wa madhabahu hii. Asante sana.
Amen. Basi Mungu wa hii madhabahu aendelee kukutunza, aendelee kukulinda. Toa sadaka yako hapo, tukiamini na umejiambatanisha na madhabahu vilivyo na madhabahu popote utakapokuwa, iendelee kukupigania, na yeyote anayeinuka kupigana na wewe, madhabahu ipigane naye. Haleluya. Haleluya. Na kuomba usimame juu kwa heshima kubwa ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Kama ambavyo nimekwambia, endelea wewe kumungoja Bwana, usikate tamaa. Mungu wa hii madhabahu anatenda mambo makubwa.
Hata kama wewe hujaona, lakini amini jambo lako.